Setup nzuri, tazama pasi ya mauaji mkuta Jibril Sillah, 1 2 boom, shakalaka boom, Jibril Sillah, what a hit, James Samuel.
Katika kugombea mpira, pasi nzuri ambayo iliwekwa na Adolf Mtasingwa.
Anakwenda kumtazama sasa Pascal Gaudence Msindo.
Yupo chini mlinzi wa kushoto wa Azam FC, lakini wachezaji wa Azam FC kuna kitu wanakilala box kwamba alifanyiwa madhambi, lakini hapa ndipo alipoanza kuwahesabu, akapita akaenda zake. Mudathir Yahya basi ukimtazama kwenye kamera hii hapa, mpira ulikuwa bado kwenye himaya, aliweka mguu wake. Dhahiri shahiri alikuwa ni madhambi, na kwa faida ya marejeo ya picha ilipaswa kuwa penalty kwenye eneo la 18.
Faisal Salum Failasufi, nafasi nyingine nzuri sasa, Nasra Sadun, oh, ni foul, eneo zuri sana kwa Azam na kadi ya njano, oh, red card, red card, it's miracle red card. Yanga analazimika kuwa pungufu baada ya referee Pilato wa mchezo Bozako. Ibrahim Abdul Bacca anashangaa kama alivyokuwa Max Nzengeli. Miguel Gamondi naye anashangaa, anakwenda kwa reserve referee Harris Sasi. Jinja Maestro Dr. Khalid Aucho anamfuata pale Ibrahim Ahmadi Ibra Bacca, uso wake unaonesha uzuri, anampa faraja.
Amefanya madhambi, lakini ukiangalia picha ya marejeo hakuwa mtu wa mwisho kwenye ile line. Ukirudi alikuwa ni nyota ambaye Baka alikuwepo upande wa kulia. Ni madhambi dhahiri shaili aliyafanya, alimng'ang'ania kwenye mabega na akampeleka chini, lakini ukitazama kwenye picha ya mwisho na kubwa kwenye ule mstari ni kama kulikuwa na nyota wengi kwamba yes, engo ya kwanza ya lile tukio ukitazama anaenda nje.
Ile engo ya kwanza, ile engo ya kwanza, probably you can play that engo ya kwanza kabisa. Ibra Bacca
Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amefanya madhambi na kuzuia uwezekano wa kufungwa goli. Ibrahim Bacca mlinzi huyu, tazama hapa, yes, alipokuwa alikuwa na uwezo wa kufika Boka na Boka alikuwa mbele yake.
this way, yes, at this angle.
Kwa hiyo tafsiri ya mwamuzi kwake ni kwamba ni last man, lakini kwenye ile line, kwa faida ya picha ya marejeo, last man alikuwa ni Baka, lakini Ahmed Arajiga, na unaheshimu maamuzi yake. Yanga wako pungufu kwa mara ya kwanza.